Lunch hour zote. Pastor Susan, kama kuna kitu nitaishi kukukumbuka nayo, ulituambia if we reject the word, we will not grow. Tukireject neno hatutakomaa, na kama hatutakomaa, we will delay our blessings and also we will delay tusema nini, ile kitu Mungu amefanya, ametuita tuwe our destiny. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amekuwa hapa, amekuwa msaada, wale watu wamekuwa hapa wanaweza kubaliana na mimi ya kwamba mchungaji amefanya maisha yetu ikatana lao na tukaanza kusema we want to start afresh with God. Kwa hivyo Pastor Susan, karibu sana na Mungu akaribu na kubariki pamoja na interpreter wako. Karibu.
Amen. Hallelujah. Just appreciate mom. Pigia mom makofi. Hallelujah. Hallelujah. She is a loving mom. And in the absence of our bishop, mpigie makofi.
Hata bishop wetu kama hayuko tupige makofi.
Hiyo si makofi ya bishop. Tafadhali wenye wameketi chini, simama tupigie bishop makofi kwa heshima ya kumheshimu ambaye ni baba wetu mahali popote alipo, kwa heshima yake tunampigia makofi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Are you happy to be in the house of the Lord? Do you feel blessed to be in the house of the Lord?
Je, una furaha kuwa katika nyumba? Umebarikiwa kwenye katika nyumba ya Bwana?
Pole. Nimezoea Kiingereza naendanga haraka. So, I think we are blessed to be in the house of the Lord this morning.
Naamini tumebarikiwa kuwa katika nyumba ya Bwana sababu ya leo,
It is afternoon and we thank God for the grace of our life.
na ni adhuhuri, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema juu ya maisha yetu.
I just want you to lift your hands and tell God, thank you for bringing me in your presence today.
Inua tu mikono yako, mwambie Bwana asante kwa kunileta katika uwepo wako leo.
Just say, God, thank you for bringing me in your presence today.
Mwambie tu Bwana asante kwa kunileta katika uwepo wako leo.
Even if I was not worthy, God, you still loved me.
Hata kama sikuwa nastahili, Bwana bado unanipenda.
Even in my weaknesses, God, you still loved me.
Katika udhaifu wangu bado unanipenda.
Even when I didn't deserve it, God, you did it for me.
Hata wakati sikuwa nastahili bado ukanipenda.
Father, we thank you this afternoon.
Baba, tunakushukuru adhuhuri ya leo.
We bless your name, O God.
Tunabariki jina lako e Bwana.
As we surrender to you this afternoon, my Father,
Tukijiachilia kwako adhuhuri ya leo e Baba,
speak your Rhema word, O God.
nena nasi neno lako, hudumia maisha yetu e Bwana.
Minister to our life, O God. We desire, Lord, to see you in Jesus' mighty name.
Tunatamani tukuone katika jina la Yesu.
Just appreciate the Lord.
Pigie tu Bwana makofi.
Appreciate the Lord and greet somebody, greet somebody, greet somebody.
Mshukuru Bwana ukamsalimia mtu, msalimia mtu.
Make sure you greet somebody. Salimia mtu, umwambie wewe ni wa baraka sana.
Hakikisha umemsalimia mtu. Yes.
Amen. Umemwambia ni wa baraka. You can have your seat. God bless you.
Mnaweza keti, Bwana wabariki.
Amen.
Amina.
Hallelujah. I've been blessed this morning since the time I entered this house.
Nimebarikiwa sana leo tangu niingie katika nyumba hii,
And I feel like we should remain like that forever.
na ninahisi ya kwamba tungebaki hivyo milele.
Amen.
Amina.
I'm Pastor Susan Situma.
Yeye ni mchungaji Susan Situma,
I'm born again. I love Jesus.
ameokoka, anampenda Yesu.
Jesus is my Savior.
Yesu ni mwokozi wangu,
He took me when I was not worthy,
aliniokoa wakati sikuwa nastahili na akanifanya kile niliko.
and he made me who I am. I'm a wife to Agai Situma.
Mimi ni mke wa Situma
Now, we are blessed with two children.
na tumebarikiwa na watoto wawili.
Mordecai is 23 years old.
Mordekai ana miaka 23,
Amal is 14 years.
Amal ako na miaka 14, na tunashukuru Mungu.
And we thank God. I serve God with New Life Gospel Center
Ninamtumikia Mungu katika kanisa la New Life Gospel Center
under Bishop Emmanuel Twagirimana.
chini ya Bishop Emmanuel Twagirimana.
And we have a church there at Midoti area Wasio.
Na tuko na kanisa kule Midoti, eneo la Wasio,
And God has been good to us.
na Bwana amekuwa mwema kwetu.
Bishop Kamau is my father in the city,
Bishop Kamau ni baba yangu katika mji huu
and Mom Charity is my mother.
na Mama Charity ni mama yangu.
They have been a blessing to my life
Wamekuwa baraka katika maisha yangu tangu niingie katika mji huu.
since I entered this land. Really, they are good people.
Wao ni watu wazuri.
Let us just appreciate them once more.
Tuwashukuru tu tena mara nyingine.
Amen.
Amina.
So this afternoon, I feel privileged to be ministering on this pulpit.
Adhuhuri ya leo Ninaishi kuheshimiwa kuweza kuhudumu katika madhabahu haya na ninanyenyekea sana.
And I feel so humbled. May the Lord bless you, Mom,
Bwana akubariki mama
and Dad, for giving me the opportunity.
na baba kwa kunipa fursa.
I don't take it for granted.
Siwezi kuichukua kwa mzaha.
For sure, the Lord has done us well.
Kwa kweli Bwana ametutenda wema tangu tuanze siku ya Jumatatu.
Since we started on Monday, the Lord has been good to us.
Bwana amekuwa mwema kwetu
And we are really feeling good as women.
na tunahisi vyema sana kama wamama,
And we know we'll never remain the same again.
na tunajua hatutabaki jinsi tulivyokuwa.
Those who came all throughout the week,
Wale ambao walihudhuria kwa wiki nzima,
I know they will never remain the same again.
ninaamini hawatabaki jinsi walivyokuwa.
Amen.
Amina.
And those who missed,
Na wale waliokosa,
your angels came and went back empty.
malaika wenu walikuja na wakarudi na vitu vyenu.
Every day they were coming to wait for you here, they never saw you.
Kila siku walikuwa wanakuja wakungojee, lakini hawakukuona, hawakukupata.
They didn't find you. They went saying, God, I've not found him or her in the church.
Walirudi na vitu vyenu, wakamwambia Mungu, hatukuwapata kanisani.
Make sure you attend every service in the church.
Hakikisha kwamba unahudhuria kila mkutano kanisani.
There is something that I always tell people,
Kuna jambo ambalo naambianga watu
and it is a revelation that God gave me,
na ni ufunuo ambayo Mungu alinipa
that every program that is prepared in the church,
ya kwamba kila programu ambayo imewekwa kanisani
it is prepared by the Holy Spirit from the desk of heaven.
imeandaliwa na Roho Mtakatifu kutoka kwenye kiti cha mbinguni,
And it is purposely for the souls in that particular church.
na ni kwa kusudi la nafsi ambazo zinahudhuria hiyo ibada.
The Holy Spirit, who searches every heart,
Roho Mtakatifu ambaye anachunguza kila moyo
knows the program that will make you to grow spiritually and become a better person for Christ.
anajua kila program ambayo itakusababisha uweze kukua kiroho na uwe mtu ambaye Mungu anataka.
That is why every time, every church has its own program
Hiyo ndio sababu kila wakati, kila muda, kila kanisa lina programu yake
and the activities for the whole year.
na kazi ambayo inafanywa kwa mwaka mzima.
So when we say we have a kesha in this place,
Kwa hivyo tukisema kwamba tunamkesha mahali hapa,
it is programmed from heaven.
imeandaliwa kutoka mbinguni,
And your angel come here that particular time we say we'll start kesha.
na malaika wako anakuja kila siku kwa sababu ya hiyo kesha.
He has been sent from heaven to come
Anatumwa kutoka mbinguni aje
to be with you in that particular service
kuweza kukua na wewe katika hiyo mkutano,
so that he can take your request before God.
ili aweze kupeleka haja zako mbele za Mungu,
So that he can be with you and empower you as you worship the Lord.
ili akaweze kuwa pamoja na wewe na kukutia nguvu ukimwabudu Bwana.
So every time you miss that program,
Kwa hivyo kila wakati unakosa hiyo program,
your angel comes and goes back.
malaika wako anakuja na anarudi,
And every word that is prepared in that particular program,
na kila neno ambalo limeandaa hiyo program
it is also directed from heaven.
na pia huwa inaletwa, inatumwa kutoka mbinguni,
It is just purposely for your soul.
na ni kwa kusudi la maisha yako.
So when you miss it, you cannot grow.
Kwa hivyo ukikosa hauwezi kukua,
Because that is the way God wants you to grow.
kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo Bwana anataka ukaweze kukua.
We have many people in church today who are not growing because of ignorance.
Tuko na watu wengi kanisani leo, wale ambao hawakui kwa sababu ya kutojua,
And ignorance has made many people to remain babies.
na kutojua imesababisha watu wengi wamebaki wakiwa watoto.
That is why there are no miracles in the church today.
Hiyo ndio sababu hakuna miujiza kanisani leo.
There is no influence in our society and our community.
Hakuna, hatuguzi community yetu, mahali ambapo tuna maeneo yetu.
We live with witches, they bewitch us and we suffer.
Tunaishi na wachawi wanaturoga na tunaangamia.
We live with people who are wicked and they still thrive in our community.
Tuko na watu ambao ni watenda maovu na bado wako tu sawa katika community yetu,
Because we are not manifesting Christ.
kwa sababu hatuonyeshi Kristo.
We have refused to grow out of ignorance.
Tumekataa kukua kutoka kwa kutojua.
Bwana Yesu asifiwe. That is not my teaching for today.
Amen. Hiyo sio mafundisho yangu leo.
I'm just speaking to you that you be smart.
Nilikuwa nakunenea tu Ya kwamba ulikosa mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I want to preach a topic from Genesis chapter 16.
Nataka kuongea kuhusu mada ambayo inatoka kwa Mwanzo 16.
We read from verse 1,
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza.
verse 1 to 5.
Mwanzo 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6. Nisome.
Yes.
Okay, Biblia inasema kwamba basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, mwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Amina. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Speak to us your will in Jesus' mighty name.
Nena nasi mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
I want to speak something today.
Ningependa kunena jambo leo,
That be aware of the devil's scheme.
kuweza kumakinika na mipango ya shetani.
Be aware of the devil's scheme in your surrounding.
Uweze kutambua na kumakinika na mipango ya shetani mahali unaishi.
Be aware of satanic scheme in your life.
Mipango ya shetani katika maisha yako.
Every time we live every day,
Kila wakati tunaishi, kila siku
there are choices we make in life.
kuna uchaguzi ambao tunafanya katika maisha yetu.
I was preaching in the radio today,
Nilikuwa nahubiri katika redio leo
and I was preaching about choices that we make in life.
na nikawa ninaongea kuhusu uchaguzi ambao tunafanya katika maisha yetu.
Every time we live, God created man and gave man an ability to be like him.
Kila siku tunaishi, Mungu alimuumba mwanadamu na akampa mwanadamu uwezo wa kuwa kama yeye,
And man was given the highest hierarchy to be the greater among all the creations.
na mwanadamu akapewa kiwango cha juu kushinda viumbe vyote,
And God wanted man to be like him.
na Mungu akataka mtu awe kama yeye
In ability and in reasoning, God wanted you to be like him.
kwa uweza na kwa kuweza kujua mambo. Mungu alitaka uweze kuwa kama yeye.
That is why he made you to rule over all the creations.
Hiyo ndio sababu alikufanya uweze kutawala viumbe vyote.
That means in life, all of us, we have a right to make a decision that can build us or break us.
Hiyo ndio sababu katika maisha tuko na haki ya kufanya uamuzi ambayo inaweza kutujenga ama ituvunje.
There is somebody called Satan.
Kuna mtu anaitwa Setani,
And Satan is an enemy of God.
na Setani ni adui wa Mungu,
And Satan rebelled against God.
na Shetani aliuasi Mungu.
That is why he was cast from heaven.
Hiyo ndio sababu alifukuzwa kutoka mbinguni na akaja ulimwenguni
And he came on earth to campaign with God for your soul.
kuweza kung'ang'ana na Mungu kwa sababu ya nafsi yako.
So every time the devil, who doesn't understand anything about you,
Kwa hivyo kila wakati shetani ambaye haelewi chochote kukuhusu
he is really yearning that one day he will find you.
anatamani kabisa na ngojea ya kwamba siku moja atakupata.
And there are many ways that he sets and many traps he sets so that he can trap you.
Na kuna njia mingi ambayo anaweka ili aweze kukupata.
So it doesn't matter how you worship God.
Kwa hivyo haijalishi ni jinsi gani unamwabudu Mungu.
It doesn't matter how many times you go to church.
Haijalishi ni mara ngapi unaenda kanisani.
It doesn't matter how many times you pray.
Haijalishi ni mara ngapi unaomba.
The thing that Christ looked at is the worship in spirit and truth.
Kile ambacho Mungu anaangalia ni kumwabudu katika roho na kweli.
And truth is in the Word of God.
Na ukweli iko katika neno la Mungu.
So when you live and worship according to the Word of God,
Kwa hivyo ukiishi na kuabudu kulingana na neno la Mungu,
you live a different life that the enemy cannot access you.
utaishi maisha ambayo ni tofauti, ambayo shetani hataweza kukufikia.
But this world has the word of men.
Na ulimwengu huu iko na neno la wanadamu.
Men are speaking.
Wanadamu wanaongea,
The environment is speaking.
mazingira yananena,
Your surrounding is speaking.
mahali ambapo uko inanena,
Your friends are speaking.
marafiki wako wanaongea,
The world itself is speaking.
ulimwengu mwenyewe anaongea,
And the world speaks according to the way you understand it.
na ulimwengu inaongea kulingana na jinsi ambavyo unaielewa,
But inside it, there is a voice of God.
na ndani yake kuna sauti ya Mungu.
You choose to listen to the voice that makes you that which you desire to be.
Utachagua kusikiliza sauti ambayo itakufanya kile ambacho unatamani kuwa.
We preach the gospel, yes.
Tunahubiri Injili, ndio.
We don't force people to accept Jesus.
Hatumlazimishi mtu kumpokea Yesu.
We preach the gospel of righteousness.
Tunahubiri injili ya haki.
We don't force you to become righteous.
Hatukulazimishi kuwa mwenye haki.
Righteousness is a matter of choice.
Haki ni uchaguzi.
Righteousness is a matter of decision.
Uchaguzi ni uamuzi.
It is about how you think, how you reason, and how you do things.
Ni jinsi ambavyo unafikiria na jinsi ambavyo unafanya vitu.
There are many things that are happening in our life
Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka katika maisha yetu
that has made us to enter into the trap of the enemy.
ambayo imetusababisha tukaingia katika mitego ya shetani.
We all know so well that Abraham was a man of faith.
Tunajua vyema ya kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani.
He loved God with his wife.
Alimpenda Mungu na mke wake.
He's a man whom God said he will be a father of nations.
Ni mtu ambaye Mungu alisema kwamba atakuwa ni baba wa mataifa.
He's a man whom God told, look at the stars, your children will be like the stars of heaven.
Ni mtu ambaye Mungu alimwambia, tazama nyota, wana wako watakuwa kama nyota mbinguni.
He told him, I will bless you,
Akamwambia, nitakubariki
and you will have many children and descendants over the face of the earth.
na utakuwa na wana wengi ambao watajaza ulimwengu mzima.
But here comes Abraham.
Hapa kunakuja Ibrahimu
After 10 years of marriage,
baada ya miaka 10.
Sarai looks at it
Sara akatazama na anasema,
and he says, I am seeing like God is not giving me children.
naona kana kwamba Mungu anipi wana.
And he says, can you sleep with this house girl
Na akasema, unaweza kulala na huyu mjakazi
so that we can get a child? At least we have somebody to inherit our blessing.
ili tunaweza kupata mwana, ili tukawe na mtu ambaye atarithi mali yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Abraham was a man who lived many years having faith in God.
Ni Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyeishi miaka mingi akiwa na imani kwa Mungu.
But here comes a trap of the enemy in that marriage.
Na hapa inakuja mtego wa shetani katika hiyo ndoa.
The devil wants to destroy what God had prepared for the life of Abraham and his descendants.
Shetani anataka kuharibu kile ambacho Mungu aliandaa kwa sababu ya Ibrahimu na kizazi chake.
And he uses the wife
Na anamtumia mke wake
to trick Abraham to enter into sin.
kumtega Ibrahimu aingie katika dhambi.
One thing that the devil uses,
Jambo moja ambalo shetani anatumia,
he will make sure that the world speaks to you louder than the voice of God.
atahakikisha ya kwamba ulimwengu inakunenea kwa sauti kubwa kuliko sauti ya Mungu.
Amina.
Amen.
Sauti ya mahali unapokaa, sauti ya familia yenu, sauti ya marafiki zako, sauti ya mji vile unakaa, sauti ya changamoto unazopitia inakunenea zaidi ya sauti ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in that particular time, you need to understand that I am not of this world.
Wakati huo unafaa kuweza kuelewa ya kwamba mimi sio wa ulimwengu huu.
I do not belong to this world.
Mimi sio wa ulimwengu huu.
And I'm not a child of this world.
Mimi sio mwana wa ulimwengu huu.
I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am born of royal priesthood.
Nimezaliwa katika ukuhani.
I'm a chosen generation to serve God.
Mimi ni kizazi iliyoteuliwa kumtumikia Mungu.
Many of us are deceived.
Na
Many of us are deceived.
wengi wetu wamedanganywa
And we are making decisions basing on what the world is saying.
na tunafanya uamuzi kulingana na kile ambacho ulimwengu inasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia inakwambia kuna vitu ambazo unafanya kwa sababu unasukumwa na mazingira yako, unasukumwa na watu unaoishi nao, unasukumwa na environment venye naongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu ya masauti za mji, wakakosa kujielewa ya kwamba umeokoka.
Mm-hmm. Mm.
Wokovu sio ujinga.
Mm-hmm.
Wokovu sio tu jina.
Mm-hmm.
Wokovu ni uwezo na mamlaka ya kutembea katika Roho.
Yes.
Amen.
Amen.
Salvation is not sin. Salvation is being a saint.
Wokovu sio kuonekana. Wokovu ni kuweza kukua mwana.
That means in your heart,
Inamaanisha ndani ya moyo wako unamcha Mungu, haumchi wanadamu, haumchi maeneo, mazingira, haumchi bosi wako, haumchi mke wako, hauogopi hata rais, unamcha Mungu.
you fear God. You do not fear men. You do not fear the environment. You do not fear your boss. You do not fear your wife. You do not fear the president. You fear God. Bible says that the fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Biblia inasema kwamba kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima.
Do you want wisdom?
Je, unahitaji hekima?
Wisdom of the highest order that no man can reach. Fear God.
Hekima ambacho kiko katika kiwango cha juu ambayo mwanadamu hawezi kufikia.
Fear God even in that darkest time, darkest moment, you are still worshiping God.
Umche Mungu hata wakati ambapo mambo ni magumu, bado unaendelea kumwabudu Mungu.
Ulimwengu uko na vile unatuvuta kwa shetani. Chunga usivutwe kwa shetani na sauti ya ulimwengu. Unakuja kanisani, badala uabudu, unaangalia venye ni wangapi wako kanisani. Unakuja kanisani na akili ya kutafuta mahali watu watakao kuzika utakapokufa. Unakuja kanisani na akili ya kutafuta watakao kusaidia ukiwa na shida. Kuja kanisani na akili ya kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, uende mbinguni. Atuabudu Mungu ili tuonekane tunajua kuimba. Atuabudu Mungu ili tukue kama kanisa lingine. Hatukuje kanisani tuonekane tuko kanisani. Tunakuja kanisani tukutane na Mungu.
Hallelujah.
Katikati ya ibada tunapoomba tumuone Mungu.
Yes.
Katika maisha yetu tumuone Mungu.
Ndio.
Kama tulikuja na mizigo mizito tuende tumeachilia.
Hallelujah.
Tafuta Mungu, acha kuwa mtu wa dunia. Unakuja kanisani kuonekana. Kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Usikuje kanisani kuonekana. Kuja kanisani ukitafuta uso wa Mungu. Unyenyekee, uabudu Mungu kwa haki na kweli. Tubu dhambi zako, jitakase. Ingia kanisani ujitakase. Umwambie Mungu, nataka wewe tu. Ukutane na moyo wangu, ukutane na maisha yangu, ukutane na akili zangu.
Yes. Yes.
Wacha kuja kanisani umebeba watu.
Yes.
Wacha kuja kanisani umebeba mizigo mizito.
Hallelujah. Ndio.
Ukifika kanisani achilia.
Ah, yes.
Achilia umuone Mungu. Ulimwengu unaongea, unasema tumevaa uniform. Leo tumevaa red. Red ni uniform ya dunia. Uniform ya mbinguni ni worship in spirit and truth.
Hallelujah.
I like the uniform of